Tukianza taarifa zetu, makurutu 2000 watakaohudumu kama maafisa wa polisi wa utawala hii leo imekuwa fursa yao kufuzu katika hafla iliyoandaliwa katika chuo cha Embakasi hapa Nairobi. Rais William Ruto aliwasili Embakasi mwendo wa saa 5 asubuhi na kukagua gwaride ambayo iliandaliwa na makurutu hao kwa heshima yake. Baada ya hapo, makurutu waliandaa maonyesho ya kumachi uwanjani kwa heshima yake Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi na vikosi vya usalama nchini. Hapo jana katika hafla ya mahafali kwenye chuo cha polisi wa kawaida ya Kiganjo, Rais aliahidi kuangazia suala la hali ya kazi na maisha ya maafisa wa usalama, vazi lao rasmi, huduma za matibabu na makazi mazuri ni mojawapo ya masuala ambayo atashughulikia. Leo rais na naibu wake wamewataka maafisa wa polisi kutoingilia masuala ya siasa. Kadhalika amewataka kupanda miti, kila mmoja miti 30.
Kwa sasa, Mheshimiwa Rais, miundo tofauti tofauti inaendelea ugani ili kutengeneza umaridadi.
Our responsibility to serve every Kenyan equally, bila kuangalia yeye ni tajiri, ni mtu mdogo, ametoka kabila ipi. Is we serve all citizens of this country and many foreign visitors we have in our country with honesty, without fear or favor.
Na umetuambia jinsi unavyotaka kuona vikosi vyetu vya usalama wa nchi vikifanya kazi kulinda maisha na mali ya mwananchi, kutopendelea upande wowote, kutojiingiza katika siasa na kuwa waaminifu kwa katiba ya nchi yetu na sheria za nchi.
You go forth to serve in an increasingly complex and dynamic security environment, with diverse novel threats emerging on a continuous basis to compound ordinary crime and chronic security challenges. It is our legitimate expectation that you are ready to face the challenges head on in a skillful, efficient, and effective manner,